Majina yangu naitwa Karen Magara. Ujumbe nao nimekuja nao kutoka Kisii kuwa lazima tuanze kuangalia kiusawa. Mwanaume na mwanamke tuko sawa. Tuko sawa katika fikra, tuwe sawa katika utendaji kazi wetu mahali popote tuko, na tuwe na uwezo, tupatiwe tunasema tupatiwe nafasi sawa sawa na ile wanaume wanapewa.
Na kwa upande wa Kisii kwenye unakotoka, hili lipo kwamba watu wanadhani fikra za mwanamke ni sawa na mwanaume na uwezo alionao mwanamke ni sawa na mwanaume?
Kumeanza kubadilika, lakini siwezi sema tuko sawa bado. Bado lazima tuendelee kupiga hatua. Katika Kenya tuko na devolution. Wakati devolution ilianza mwaka wa 2013 katika Kenya, tuseme watu wote walirudi mashindani. Tukasema sasa tunataka kuanza kujitawala katika counties.
Kwenye mashinani kabisa.
Mashindani sasa. Ndio wanawake tumeweza kupata nafasi za kuwakilisha wanawake wengine katika ile jimbo la Kisii ambao tuko katika county assembly, ambayo ni bunge pia inakuwa ni sawa katika ile iko kwa national government.
Lakini ni bunge la majimbo.
La majimbo. Tuko pale mashindani. Kwa hivyo tumepiga hatua kama wana Kenya, lakini nasema Kisii bado tuko na changamoto. Na changamoto zenyewe ni zile kuwa bado wanawake wako na yale mawazo ya kusema kazi yao hasa ni kuwa jikoni.
Kwa hiyo fikra zenyewe zinaanzia kwa wanawake kwanza.
Wanawake wenyewe. Lakini siwezi sema ni wanawake wenyewe because mimi nikiwa msichana mdogo, nikienda shule, tulikuwa na mandugu zangu wale. Ile wazazi wangu vile walikuwa wananiangalia mimi, sio vile walikuwa wanaangalia mabrothers, yani mandugu zangu.
Kaka zako.
Kaka zangu walikuwa kana kwamba wanapewa special treatment. Mimi nitoke shule, niambiwe niende nichote maji, niende nitafute kuni. Kakaangu ataambiwa, he, kaa usome, fanya homework, unaona?
Kwa hiyo hiyo imekaa kwenye fikra za watu.
Imekaa bado kwa fikra kuwa yani hatuwezi, sisi tunaangaliwa, msichana alikuwa anaangaliwa kama ni wealth, utajiri yani.
Ni utajiri.
Wewe soma hata ujue kuandika jina yako na kusoma, uenda ukaolewe. Hao makaka zangu ng'ombe zikitoka kwangu wanaenda kuwalipiwa karo.
Kuolea au wanalipia karo.
Wanalipiwa karo kwanza, wasome pengine wafike university. Ndio kisha usikie sasa wewe enda ukaolewe. So sasa ile ambao tunasema imekuwa ni utamaduni na imeingia sana kana kwamba hata wanawake wenyewe hawataki kutoka pale.
Imekuwa ni utamaduni
So bado mtu anafikiria tu he, na hata ukienda kwa shule nchini Kisii, wacha nisemee Kisii because hapo ndio nimekaa sana na niko na opportunity, nafasi ya kuangalia hata kwa mashule zetu.
ndio unapotoka.
Unaangalia msichana akienda shule anaambiwa kuna subject ambao hawezi fanya,
Anaambiwa kuna masomo huwezi fanya.
ile yani ni ngumu. Sasa wanaambia hapana, hiyo ni ya wanaume. So mathematics unaambia ni ya wanaume, chemistry utaambiwa ni ya wanaume. Sasa wewe unataka ufanye pengine CRE, ufanye yani zile masomo ile rahisi.
Masomo rahisi.
Sasa ukiangalia masomo rahisi na ile ngumu, wewe mwenyewe hata uwezi ukayaona because it is the same. Lakini sasa lazima tupige hatua, kana kwamba lazima tuelimishe wale wasichana tuanze kuwaelimisha katika ile umri mdogo, kwa wakienda wakijua, wajue they can do it, wako na hiyo uwezo na uwezo zaidi hata kushinda wanaume.